Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Min kalami Amiri al-Mu'minin, katika maneno ya Amiri al-Mu'minin akimuhusia mambo yale mengine manne. Ya pili akimuhusia kijana wake na mtoto wake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salatullahi wasalamuhu alayhi, anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, iyyaka wa musadaqatil ahmaq. Kwanza amemwambia manne ya kushikamana nayo, sasa hivi anamwambia manne ya kuepukana nayo. Iyyaka wa musadaqatil ahmaq fa innahu yuridu an yanfaka fayadhurrak, wa iyyaka wa musadaqatil bakhil fa innahu yaq'udu anka ahwaja ma takunu ilayhi, wa iyyaka wa musadaqatil fajir fa innahu yabi'uka bitafih, wa iyyaka wa musadaqatil kadhab fa innahu kasarrab yukarribu alayka albaid wa yab'udu alayka alkarib. Haya ni mambo manne ambayo Amiri al-Mu'minin anamuhusia kijana wake na mtoto wake al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Anamwambia, ewe baba, ewe mwanangu, ole wako na kumfanya rafiki mtu mjinga, mtu mpumbavu, mtu ambaye hawezi kuitumia akili yake sawasawa. Kwa nini? Fa inna, huenda akawa anataka kukunufaisha, kumbe akanakudhuru. Hajui kupambanua maskini. Yeye anaweza akafanya jambo akahisi jambo hili linakufurahisha, jambo hili linakupendeza, kumbe anakudhuru. Kwa mfano anatoka 1 2 3, ni rafiki yako, unaona unampa siri zako, unazungumza naye mambo ya ndani mazuri, safari zako za siri pia unamwambia. Anatoka anakaa mbele za watu, fulani amesafiri, fulani ameenda nje, fulani bwana amefanya. Akihisi kwamba kule kusema ndio anakunyanyua, kumbe hajui kuna maadui wanakutafuta, pengine kuna watu wanakuhitajia. Anatoa siri pale ulipo. Fayuridu an yanfa'aka fayadhurrak. Kwa hiyo tujiepushe kuwafanya marafiki watu ambao ni ahmak, hawawezi kutumia akili zao vizuri. Wa iyyaka wa musadaqata al-bakhil. Amir al-Mu'minin anamwambia kijana wake, usije ukamfanya rafiki yako mtu bakhili. Mtu bakhili usije ukamfanya rafiki. Kwa nini? Kwa sababu atakuja kukuweka, atakuja kukuacha sehemu ambayo unamtegemea zaidi. Tayari ushatolewa vyombo nje, kodi imeisha, mwenye nyumba anataka kodi yake, unafukuzwa. Unajua sasa rafiki yangu mimi pesa anazo, na umeshakata tamaa kwamba ukenda kwa vile mna urafiki atakupatia. Ukenda mguu mosi mguu pili, bwana nipe 180,000 nikalipe. Anakuletea udhuru 1000 na una uhakika pesa anazo, lakini kubwa ni nini? Ni ubakhili. Anahisi kwamba mimi nikitoa nitapungukiwa. Na ndio maana katika moja ya aibu kubwa ambazo mtu anatakiwa ajiepushe nazo ni mtu kuwa bakhili. Albukhlu arun, Amiri al-Mu'minin anasema ubakhili ni aibu. Na sehemu nyingine anamtahadharisha Malik al-Ashtari kumfanya mtu bakhili katika washirika wake. Wala taj'al fi mashuratuka bakhilan, usije ukamfanya katika washauri wako mtu bakhili, wala jabanan, wala mtu mogan, wala harisan, wala mtu mwenye tamaa. Fa inna albukhla waljubna walhirsa gharaidhu shatta yajmauha suu dhanni billah. Mambo yote matatu haya, ubakhili, pupa, tamaa, uoga, yanakushanywa Na nukta moja muhimu kwamba hawa wote wanamdhania Mungu vibaya. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anamwambia kijana wake, usije ukamfanya bakhili kuwa ni rafiki yako, kwani atakuja kukuacha sehemu ambayo unamtegemea akusaidie, sehemu ambayo unamuhitajia, huna pengine, yeye pale ndo anapokuacha. Wa iyaka, na ole wako usije ukamfanya rafiki mtu muongo. Kwa nini? Kwa sababu mtu muongo kama vile sarab. Sarab yani sijui tuitafsiri vipi, lakini pale mtu anapokuwa katika jangwa, sehemu ya mbali ambayo haina kitu, alafu jua kale ukahisi kama kuna maji, ile inaitwa sarab. Lakini kila ukaenda hukuti maji, ni mawayewaye yale ya jua, kama sarab. Mtu mwongo yuko kama vile yukaribu alaika albaid wa yubaidu alaika alkarib, yani lile la mbali anakuletea karibu na lile la karibu anakuwekea mbali. Huyo ndo mtu mwongo. Jambo halipo anaweza kalizungumza tafikiri lipo sasa hivi, na jambo lipo yeye anaweza kalifanya kuwa halipo. Kwa hiyo watu hawa tusiwe nao, watu waongo, watu wabakhili tusifanye marafiki, watu wajinga ambao hawawezi kutumia akili zao. Na mwisho, iyaka wa musadakati alfajir, mtu mwovu. Usimfanye mtu mwovu kwa rafiki yako. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwovu anaweza kukuuza kwa bei rahisi, hajali. Akipewa fungu kidogo anauza kila kitu, anaweza kukusaliti kila kitu, akaua jambo kubwa kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Hawa au haya ndiyo mambo manne muhimu ambayo tunatakiwa sisi, pamoja na kwamba usia huu anahusiwa al-Imamu Hasan, lakini ile kauli ya iyaka ani wasma ya jara, haya tunatakiwa sisi tuachukue, tujiepushe kuwa na urafiki na watu hawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.